Maana nikakwambia nina matatizo. Matatizo nilikuwa nayo ni zaidi ya hicho ambacho unachonidai mimi. Naomba unielewe.
Kimoka. Mtoto wa nani?
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, iye maya ya wazawa.
Hii ndio sababu ambayo nimenifanya nije kwako Dubu. Naomba unisikize ndugu yangu. Shida niliyokuwa nayo ni kubwa sana. Mara baada ya kuzungumza na wewe pale kwenye simu, niliachana na mjomba na nikaondoka. Lakini njiani wakati napita pembezoni mwa mto, nikamwona mtoto ametupwa. Nilitamani sana nimuache na niondoke zangu, lakini niliona huruma sana. Nikaona bora nimchukue na nije naye mjini. Lakini cha kusikitisha ni kwamba tangu nilipopita kote huko mpaka nafika hapa, nimekuwa nakutana na matatizo sana. Hivyo break ya kwanza nikaona nije kwako rafiki yangu unisaidie, kwa sababu siku zote umekuwa ukinisaidia kwa shida na raha. Naomba unisaidie, sina mtu mwingine ambaye anaweza akaniokoa kwenye hili janga.
Msaada? Hasa msaada gani Kimoka mimi nitakusaidia? Wakati wa mtoto mdogo kabisa, sijui mchanga. Kimoka, mtu kama huyo utakuwa mpeleke kwenye serikali za mitaa za huko kijijini kwao. Wao ndio wangejua labda kuna mwanamke alikuwa mjamzito, labda aonekane ujauzito, labda mtoto ndio wakamuuliza mtoto yuko wapi, angepata rafiki zake. Kimoka umetoka naye kijijini huko na kuja naye mtoto mjini. Alafu unaniambia mimi nikusaidie, na kusaidia nini sasa hapo kaka?
Halo, kumbe ugonjwa mwingine unaweza kana unahangaika dawa, kumbe upwilo. Unaona hapa nimechangamka, yaani mwili umekuwa mwepesi, katoto kana katika vibaya. Mmekapata wapi?
Chief, ni binti wa himaya hii ya Lungungu.
Halo, katoto kale kamezaliwa, walai katoto kamezaliwa, yaani ukakaona kadogodogo kamwili kake kana kamatika, acha nikakamata nakuta kana kweli babu babu babu. Wale kama akajashika mimba kale sijui, walai lazima kanizalie. Kina Matimba huko
Mpaka sasa hawajarudi bado.
bado kurudi.
Ndio.
Hebu twende huko.
Naelewa na najua kabisa kama nimekosea. Hilo ni kosa langu kubwa ambalo nililolifanya. Lakini hata hiyo idea nimeipata nikiwa kwenye basi. Sikuwaza kabisa kwenda serikali za mtaa kumkabidhi huyu mtoto. Lakini kama nimekosea, sina haja tena kujilaumu. Ndio maana nikaona nije kwako rafiki yangu, nizungumze na wewe uangalie namna gani unaweza ukanisaidia. Sasa kwa sababu wewe hapa una mke na una familia, mimi sina familia wala sina mke. Naomba unisaidie nikukabidhi huyu mtoto ukae naye umlee pindi atakapokuwa amefika hata mwaka mmoja, miaka miwili, nimpeleke katika kituo cha watoto cha kulelea watoto yatima, alelewe kule. Alafu mimi hapo nadhani nitakuwa nimemaliza msaada wangu.
Kimoka. Hivyo unajielewa kweli? Hivi hicho ni kitu cha mbona chukulia simple Kimoka. Huyu ni binadamu Kimoka. Huyu ni binadamu. Unakuja tu unanikabidhi, yani kama vile unanikabidhi nikuhifadhie redio Kimoka. Alafu kirahisi rahisi tu Kimoka unakuja unasema mimi nikusaidie kumlea huyu mtoto. Hebu acha masiara Kimoka. Tusileteane kabisa matatizo Kimoka. Hebu mrudishe mtoto alipomtoa.
Dubu, Dubu wewe ukinitupa, nisikilize Dubu, nisikilize basi kwanza. Dubu.
Ndiyo mkuu, mpaka sasa nishaanza kufikia hatua za mwishoni.
Kumbuka wewe ni mtoto wa kiume, wale ni watoto wa kike. Ushawahi kuona wapi mtoto wa kiume anashindwa na watoto wa kike? Haunataka uvalishwe kanga. Hichi cheo kina dhamana kubwa sana, maana utakuwa miongoni mwetu na kutembea na msafara wa chifu.
Hapana mkuu, ninapambana kwa ajili ya kumpata huyo mtoto, bado sijashinda.
Halafu chifu yuko hoi taabani. Unadhani sisi tutakusubiri wewe tu? Au unadhani tulivyowapa hiyo kazi mko nyinyi tu katika kijiji cha Rubungu? Kuna watu wengi sana wanaweza kazi.
Nipe nafasi ya mwisho, nitalikamilisha hili. Nipo tayari kumwaga damu kwa ajili ya kulifanikisha hili swala. Naomba nipe nafasi ya mwisho mkuu.
Unataka nafasi ya mwisho, aliyekuwa tumewapa wiki nzima, hakuna maendeleo yaliyofanyika. Unataka ushindwe na watoto wa kike?
Samahani mkuu wangu, nitasawazisha makosa yangu yote niliyofanya.
Akili kichwani mwako, unaweza ukaenda.
Cheusi, nini shida? Cheusi, Cheusi, umebakwa? Ni nani amefanya hivi? Nijibu basi. Cheusi, Cheusi.
Nini kimetokea? Mbona amekuja analia huyu?
Rafiki yangu Moshi amebakwa.
Amebakwa? Cheusi, umefanya nini? Mbona unalia? Cheusi, umebakwa?
Cheusi, nani aliyekubaka? Sema basi Cheusi, nani aliyekubaka?
Pole sana chifu kwa matatizo yaliyokupata.
Asante mama, lakini bado hapa nilipo sina amani. Hali yangu naona kama inakwenda alafu inarudi, inakwenda inarudi. Siwezi kusema eti nimepona sawa sawa, kwa kweli bado.
Nimeona kwamba kuna moto mkali sana katika himaya yako.
Kwa hiyo nataka kufa.
Hapana chifu, sina uwezo wa kuona kifo chako.
Hasa utabiri wako unanikonja funja funja, hutaki kunyosha ukweli. Kama nakufa niambie nakufa.
Sawa, inabidi tumpeleke akapumzike.
Sawa.
Twende taratibu.
Jamani, mbona nitabiriaga mengine tu, nitabiria na mazuri basi. Kama nakufa kesho sema, nakufa lini sema.
Hapana chifu, siwezi kuona kifo chako.
Bado unanifunga. Mimi mwenyewe hapa najisikia kufa kufa, halafu unazunguka unazunguka. Jamani, kwa nini usinyoke tu? Sema siku yangu ya kufa.
Yule mtoto aliyezaliwa na kutupwa kijiji cha jirani anavyoendelea kukua, chifu, ndio hali yako inavyozidi kunyong'onyea. Tufanye utaratibu wa kumpata yule kijana pamoja na yule mtoto. Tukimpata yule mtoto na yule kijana, ndipo hali yako itakavyokuwa vizuri. Vinginevyo, anavyoendelea kukua yule mtoto, hali yako itazidi kuwa zoofu, chifu.
Tunampataje sasa?
Hivi niache nikalale, nikiota nitakuja kukwambia chifu.
Katika himaya hii yote mimi ndiye ninayeaminika na chifu. Wewe ni nani ambaye unataka kukatisha katika njia zangu?
Acha kujidanganya. Kama chifu angekuwa anakuamini sana wewe, kazi asingeinuka pia. Sasa subiri tuone. Mimi sina mambo mengi, sawa? Nadhani wewe mwenyewe unanifahamu. Mimi na kampani yangu tunahakikisha yule mtoto tunamuingiza katika himaya.
Kampani? Unataka kwenda wapi? Wapi uende? Hujamalizana na mimi Kingunge.
Acha kujidanganya.
Sikiliza.
Kujidanganya. Subiri tuone itakavyokuwa. Mimi sinaga maneno mengi, unanifahamu vizuri.
Lala sasa hivi, nataka ulale hapa. Lala niambie,
Hapana chifu, siwezi kulala hapa, niende nikalale nyumbani. Asubuhi nitakuja kukwambia.
mpaka ukalale nyumbani ndo utanitabiri mimi kama nakufa lini.
Ndiyo chifu.
Bado naemea masikio, sijui hatima ya maisha yangu, kama nitakufa kifo gani. Wanasemaga kifo cha mende eti ndo kufa kufaje.
Hapana chifu, sina uwezo wa kujua kifo chako.
Kwa hiyo niwe mbishi kufa.
Nibishi. Sawa mama, mimi nakubali, taendelea kubaki vivi na unyonge wangu. Sina swali mama. Mtabiri unapendeza jamani. Haki ya Mungu, macho nalembua mtabiri. Sasa nitafanyaje? Na mimi naumwa. Haya bwana, wewe nenda, utakuwa unakuja kunitabiria kila siku basi.
Acha niende.
Ulo na utaniponza. Anakuja mtu mwema, unaanza mengine jamani. Haya, acha aende.
Sikia, nyinyi kazi zenu kuchezea moshi na si kuingilia kazi zetu sisi. Sikiliza, waambie na hao vikaragosi wako, jeshi la mtu huyu napigana nyinyi nyote, na mtoto namkamata mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Sikiza nikwambie kitu wewe. Hii ni ngoma ya wakubwa. Si unanielewa? Hii ni ngoma ya wakubwa. Watoto kaeni mbali. Sasa jiangalie vizuri. Mimi hapa ndo nitakayechukua madaraka yote katika hii himaya.
Jamani, kwani kuna nini? Eh? Kuna nini eti? Mbona mnaingia ndani bila ruhusa yangu? Eh?
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani,